Yazingatiwe na yatekelezwe. Umefika wakati sasa wa wanafunzi kuamka. Amkeni, amkeni, amkeni wanafunzi, kwani maisha sio chumvi, hayaonjwi, hayaonjwi ndugu zangu, bali maisha ni mtihani. Msiyaharibu, yakabilini, yakabilini kwa kufuata utaratibu. Na si vibaya kwa mtu kuchakarika kwa kujitafutia maisha hata huko ughaibuni, ila si kiholela, si kiholela wanafunzi. Sheria lazima zifuatwe na Yesu lazima wakutambue, vinginevyo ni kujitia mashakani. Huu ni wasia wangu mwema ninawaachia. Kama mtapuuzia, kama mkipuuzia, mikosini mtaingia. Ah, jamani, msije kusema sijawaambia.
Safari ni hatua, ni hatua, tufate utaratibu.
Huku tunapokwenda wapi?
Tunapokwenda wapi?
Nisikilizeni kwa makini. Turudini huku tulipotoka. Huku tulipotoka ndio kuna dalali ambaye amenyooka kama lula.
Sio
dalali ana umbambamba. Ndio nakwambia turudi tulipotoka.
Hebu sikiliza. Usitaki kutufanya tukageuka mawe. Tumetoka huko tulikotoka. Tumekubaliana tunaenda hivi kwa wakala aliyekuwa rasmi. Lazima twende. Usitupotezee muda bwana.
Subiri, subiri kwanza. Mimi sikuelewi. Kugeuka mawe?
Hujanielewa.
Huyo ina maana kubwa umeshamuelewa. Kwani mturudi nyuma? Huko nyuma sio sehemu salama.
Kabisa.
Twendeni njia hii. Huku ndio kuna mawakala rasmi ambao wanatambulika kisheria. Hebu turudi nyuma.
Hebu naomba usikilize Dasha. Kwa sheria gani unayosema wewe?
Nashangaa.
Sikiliza, tukifika huko mambo atakuwa mengi shoga yangu. Mara kalete hiki, mara kalete kile. Tutazungushwa mpaka basi. Sikiliza. Sara, mtaa wetu wa Siming'ogo kuna dalali wetu amenyoka hivi kama lula. Mchawi hapa tu. Ukimpa kila kitu anafuatilia yeye. Sisi tunasubiri kukwea pipa tu.
Nisikilizeni, nisikilizeni niwaambie. Kama ninyi mnafungamana na sheria, basi ninyi fungamaneni na sheria zenu. Sisi kama tumewaambia na mtusikilize kwa makini, sisi tuna dalali wetu. Udugu wangu, wanatuchelewesha tuondoke.
Sikilizeni jamani, mawakala rasmi
Si tuache jamani, tuacheni.
Kuna matatizo gani? Nimeomba. Na wenyewe nimeomba. Sikilizeni niwaambieni. Sikilizeni niwaambieni. Na wanangu, naomba mnisikilize. Mnyamaze mnisikilize. Sikiliza niwaambie shoga zangu. Hiyo njia mnayotaka kutumia, hiyo sio njia halali. Hiyo ni njia ya panya na itawagharimu kabisa kabisa. Hivi mnajua mkifika huko mnaweza mkafanyishwa biashara haramu ya kibinadamu kabisa.
Biashara haramu kibinadamu ndio kitu gani?
Mnaweza mkafanyishwa vitendo vya ngono bila ridhaa yenu. Na vile vile mnaweza mkafanya kazi asubuhi mpaka usiku. Msipate hata muda.
Umeona sasa? Na yote 9, 10, mtaenda huko, mtateseka, mtafanyishwa kazi na msilipwe mshahara, na bado mtakosa sehemu ya kwenda kudai haki zenu za msingi.
Na kingine mnaweza mkanyimwa hata chakula msile, na mnaweza mkauliwa. Imeshawahi kusikia watu wanakufa huko? Wanangu, mshawahi kusikia watu wanakufa? Ndio tunaambiwa unapotaka kwenda safari lazima tupate taratibu na sheria. Sasa mimi nataka kwenda wapi?
Wewe Asha nisikilize nikwambie. Na wewe ndugu wake Asha nisikilize nikwambie. Unielewe kwa makini. Hivi mimi kwa muonekano wangu huu mnavyoniona, wananichukuliaje? Mnanichukuliaje? Hivi mimi bosi gani huwa ambaye nitaenda huko ataninyima mshahara wangu? Ataanzaje? Na nani atakayeninyima mimi chakula? Bosi gani? Sana sana bosi huyo ndo atalala, mimi ndo nitakula. Hebu nipigie makelele kwanza.
Naomba mnisikilize hivi.
Biashara ya ngono niifanye kwa hiari yangu, lakini sio kwa kumlazimisha mtu. Sasa tuondoke, tupotezea muda. Mnatupotezea muda. Haya nyinyi hivi sijui kiserikali sijui kufanyaje, endelee zetu, sisi tuondoke zetu. Msitucheleweshe.
Sawa, nyie
Asiyesikia la mkuu
uvunjika guu, yatawakuta makubwa. Hivi kwa nini lakini watu wanasema
wakala rasmi.
Mimi ndio wakala rasmi. Mimi ndio wakala ninayetambulika kisheria. Kitengo cha Uratibu wa Ajira Tanzania ESU kilichopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kinanitambua kuwa mimi ndio wakala wao. Ondoa shaka kabisa kuhusu mimi. Mimi ndio wakala bwana. Kila kitu chenu nimeshakamilisha. Kila kitu chenu nimekamilisha. Humo kuna pasipoti, humo kuna visa, vile vile humo kuna vijitabu vidogo vidogo kwa ajili ya maelekezo yenu. Sawa?
jamani?
Kila kitu kiko sawa.
Tumefurahi sana, tunashukuru sana wakala.
Mimi ndio wakala.
Sasa sisi tunatakiwa kwenda huko, lakini ni wageni, tunawezaje kwenda peke yetu bila kuwa na mwenyeji wetu huko?
Na mimi hilo swali nilikuwa nafikiria, tunawezaje kufika huko bila kuwa na wenyeji?
Nimeshawaambia tangia mwanzo. Ondoeni shaka kabisa kuhusu wakala mimi. Mimi ndio wakala nimekwambia. Sawa?
Sawa
ESU wananitambua mimi.
sawa kabisa, lakini na swali, nimesikia ukifika ughaibuni mabosi wanapenda kunyanyasa wafanyakazi wao, hivi ni kweli eh?
Sawa? Alafu kwa nini mna mashaka? Mna mashaka gani? Nimeshakwambieni. Sawa? Umo kuna namba za mawakala wenzetu walioko huko. Kwa hiyo nyinyi mkifika tu mtapokelewa. Sawa? Kwa sababu taarifa zenu na picha zenu nilishazituma kule tangu awali.
Picha zetu zishafika ughaibuni.
Sawa? Kila kitu kiko sawa huko.
Sawa,
Sawa? Alafu vile vile humo kuna mawakala wenzetu nimeshakwambia. Namba za mawakala wenzetu tumezitia huko.
ndio mtuambie kuna namba.
Sawa? Alafu vile vile humo kwenye bahasha hiyo nimeweka namba za ubalozi wetu ulioko huko.
Sawa
Endapo kama mkikutwa na changamoto yoyote, matatizo yoyote, mnaweza mkafanya mawasiliano nao.
sawa, ndio
Sawa? Ila la msingi zingatieni, msije mkafanya tofauti na maelekezo mliopewa na ESU.
hatuwezi.
Sawa?
Sawa.
Zingatieni, msije mkasahau hilo.
Asante wakala, tunazingatia mafunzo aliyotupa ESU.
Ndio.
Tunashukuru. Sasa tumeambiwa reporting time saa 12. Basi wacha tukajiandae.
Haina shida.
Haya wakala, nitakuletea kanzu.
Usisahau lakini nitakuletea kanzu ulete na baya. Sawa?
Mwajuma. Jamani, wewe sawa. Hii adha gani shoga yangu? Eh? Yaani kila siku safari kesho, safari kesho, safari kesho. Kesho gani isiyofika hii Sara?
Yaani Mwajuma anauzi, wanauzi. Isitoshe huu ni mwezi wa pili, mpaka leo hii hatujasafiri, na mazungumzo yao ndio yale yale, mara visa imekosewa, mara biani amefiwa.
Yaani. Yaani.
Na unakumbuka shosti zetu tuliwatambia hapa, tulijiachia hapa, tukaambia nini, jambo tunalo na tunatamba nalo.
Tumewatapia kwa matashtiti yote. Dalali wetu kanyoka kama lula.
Ehe, sasa leo inakuwaje? Sikiliza ndugu wangu, huyu dalali huyu atakuwa kishoka.
Kama kishoka au jembe tutajua na leo. Unasema nisikilize, kama yeye kishoka basi mimi jembe. Nataka atuambie hiki leo hii.
Moja
Safari ipo la sivyo atupe mtonyo wetu.
au hakuna? Ndio manake
Haiwezekani bwana tufanye kama hivyo inahusu.
watu tuna jambo letu. Sikubali, sikubali, sikubali.
Haiwezekani. Haiwezekani. Wewe siku ya ngapi leo?
Mwezi wa pili, mwezi wa pili.
Eh?
Mwezi wa pili.
Kesho huyu anaumwa, huyu ana nini? Kibao, ona
Nasema hivi, watu tuna mambo yetu mjini, tunataka tujue kama kashakula hela liwalo na liwe.
nakwambiaje tuondoke.
Ehe.
Kama Mungu. Na hebu niache, tulia. Naomba yani wewe patachimbika bila jembe. Unanielewa sijui wewe mzee? Mwenye paya kama barangoto. Nasemaje? Mwambie semaje leo tunataka kujua hiki kitu kimoja. Safari ipo hakuna. Na kama hakuna tunaomba hela.
Sijui umetuelewa vizuri Nyampala?
Nauliza, mnataka safari au mtaki safari?
Tunaitaka.
Mnataka safari? Sasa nyinyi mnajua mambo yenyewe tunafanya ya mchongo mchongo. Nyinyi mnafuata, mnawapa watu faida,
Ndio maana niko na hasira.
Jamani, mambo yamekamilika sasa. Umeangalia vizuri ndugu wangu, safari ipo.
Angalia kitu kipo, kitu kipo jamani. Dalali una baya.
Sasa dalali, nisikiliza kwa makini dalali, tunasafiri kivipi?
Ndio. Mnasafiri vipi? Yaani nyinyi na Biamne mtaondoka pamoja, mtafika mpaka kule kwa mabosi zenu, anawakabidhisha
Aha. Sawa sawa.
Sasa sawa. Ile mikataba tunajazia wapi dalali?
mikataba. Sisi kwetu hatuna mikataba. Uwajibikaji wako, uchapakazi wako ndio mkataba wako.
Ah.
Sawa? Mnaelewa vizuri? Na kitu kingine niwaambie, sawa? Kwa faida tu, tena faida yenu.
Ndio.
Mkienda mkalegalega mkazembea, sawa? Mnaweza mkarudishwa siku hiyo hiyo tena kwa pesa zenu ndio zinatumika kama nauli.
We, kweli? Ah, mimi nitajitahidi. Sikubali.
Chapa kazi, ukienda chapa kazi, sawa?
Ndio.
Sasa lingine la msingi, mnisikize vizuri. Mnisikilize vizuri.
Ndio tunakusikiliza.
Niliwaambia leo jioni mnaondoka, sawa?
Ndio.
Biamne atakuwa anawasubiri wapi? Airport.
Safari ipo.
Sawa? Atakuwa anawasubiri airport.
Ndio.
Ila sasa nyinyi na mimi, hapa tumeshamalizana.
Ndio.
Sawa? Mambo yote Biamne. Tunaelewana eh? Mimi nanawa mikono kama Pilato, sawa? Mnanielewa?
Kwa hiyo ina maana wewe basi tena.
Tumeshamalizana, nimeshakabidhi safari imeiva, sawa?
Haina shida, haina shida.
Basi mimi nanawa mikono, sawa?
Wewe
Mwenzangu umemsikia, lakini kwa makini. Yeye na sisi tumeshafanyaje? Tumemalizana. Udugu wangu huku ndio kutelekezwa huku.
umeanza sana. Sitaki unikatishe tamaa. Shoga yangu nina kila kitu kiki hapa. Safari hapa. Wachana nayo dalali bwana, sisi tumalizia. Tufanye tuondoke, mimi tunachelewa.
Lakini haya twende tukaone. Sina wasiwasi.
Wako maskini wako shoga yangu wewe, tuondoke.
Wanafunzi, mabanati ndio hao wamekwisha safiri. Wapo waliokwenda kisheria na wengine wamekwenda kinyemela. Wahenga walisema safari ni hatua, swadata. Siku nazo hazigandi, zikaenda ikawa wiki, wiki nazo zikapinduka ikawa miezi, miezi nayo ikageuka ikawa miaka. Mabanati nao walichakalika usiku na mchana kwa jasho na damu, hatimaye wakavuna walichokipanda. Sasa je, mnataka kuyaona yaliyojiri? Huku sijawasikia, mnahitaji kuyaona yaliyojiri? Haya, tulieni, yaoneni.
Wow! Jamani. Shoga yangu, mashallah.
Mashallah.
Umependeza.
Sio kama wewe.
Kama kweli milima kwa milima haikutani, lakini binadamu siamini kama ningekuona ndugu yangu. Asante, hata nawe pia umependeza.
Umependeza.
Haya, nipe habari za maisha ndugu yangu.
Bwana, kama unavyoniona mimi namshukuru Allah, kwani licha ya kutembea na kujua miji ya watu, kufanya kazi ughaibuni kumenitoa shoga yangu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ile riali moja nilikuwa nachukua nikaifutika hapa shoga yangu. Leo hii nina nyumba yangu nzuri na nina kiwanda cha kusaga unga.
Mashallah. Mashallah, mashallah jamani. Mimi mwenyewe hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu kanibariki, nilivyorudi Tanzania, nimejenga nyumba zangu na nina gari kubwa, nimekodisha watu hoteli, huwezi kuamini.
Wewe
Namshukuru, asante.
hongera sana.
Asante, nashukuru.
Lakini shoga yangu, wakati unafanya kazi huko ughaibuni, ukutana na changamoto zozote? Maana kama ujuavyo mwenye nacho hakosi kiburi.
Kabisa, sehemu za kazi hazikosi changamoto.
Kweli.
Changamoto kokote zipo. Lakini tuliambiwa na Yesu, mtapokutana na changamoto lazima mrudi kwenye zile training, lazima mrudi kwenye mikataba, lazima mrudi kwenye vile vipeperushi walivyotupa na vitabu vidogo vidogo.
Ndio.
Na hawa mabosi wenyewe walituheshimu kwa sababu ile mikataba. Kwa hiyo ukimwona bosi anacharuka akajua huyu kafata utaratibu na sheria, hawezi kukusumbua.
Kweli.
Na wakati mwingine mpaka nilikuwa napiga simu mawakala wetu.
Ndio.
Kuna siku nilimpigia simu balozi wetu. Bosi anaweza kukunyanyasa kwa hiyo?
Sio rahisi.
Ah, we.
Ila bwana,
Nimefanya kazi vizuri, nimepata pesa zangu. Ndio hivyo.
Tuwashukuru sana Yesu.
Sana.
Mafunzo yao yametufanya tumeishi vizuri sana.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Haya, shoga, nikuulize swali la kizushi. Una mpango wa kwenda tena?
Umeanza. Umeanza. Unasema
Una mpango wa pipa kwenda tena ughaibuni au ndio basi?
Kwa nini nisiende? Lazima niende ughaibuni. Kikubwa ni kufuata taratibu na sheria.
Ndiyo.
Ninavyokuambia nishawakonvince marafiki zangu. Tunaondoka.
Idadi imeongezeka.
Kufanya kazi ughaibuni ni fursa.
Kama fursa nyingine.
Ughaibuni tunaenda kufanya kazi, Tanzania tunakuja kuwekeza.
Kabisa ndugu yangu.
Kikubwa ni taratibu na sheria. Wanangu, mpo? Na nyinyi mnapotoka kufanya kazi, lazima mfuate taratibu na nini?
Na sheria.
Lazima mfuate taratibu na nini? Hicho ndio kitakachowakomboa. Kwa hiyo narudi, kwani nisirudi? Lazima nirudi ughaibuni.
Sasa mimi nataka tujiandae pamoja. Upo shoga yangu? Maanake safari hii mimi pia uniwachi. Nataka nikaongeze zangu mtaji wa kutengeneza mpango.
Sawa, lazima tuende. Mule mule tunapita.
Sina joka. Huruma yangu Yesu mibekato kalondendela. Sina joka. Huruma yangu Yesu mibekato kalondendela. Sina joka. Huruma yangu Yesu mibekato kalondendela. Sofia, nipe pole udugu wangu kwa alionikuta, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sikutegemea mimi kama ningeona ardhi ya nyumbani.
Tupeane sote, shoga yangu, pole. Alonikuta nashinda hata kusimulia.
Ya Bi Sofia.
Sara, siamini dunia hii kama kuna watu wanaweza kumfanyisha kazi binadamu wao kama roboti. Sara, nilikuwa nahudumia familia 7. Naamka usiku saa 10, nalala saa 7 za usiku, napumzika masaa 3 tu. Alafu Sara, hiyo familia hiyo, kila familia inataka chakula inachokitaka wao. Mbaya zaidi sana, kuwa kuna kibango cha Kihindi kikiwa jikoni kina miaka kama 90 kinaninyemelea kulibaka. Niliposhtaki wanakusha kipiga.
Yaani Mwajuma, kama tulikuwa ghorofa moja, ila afadhali ya wewe Mwajuma. Ama kweli yaliyofika Mkoja ni sawasawa amefika na Mswahili mmoja, lakini afadhali ya wewe Mwajuma, mimi ya kwangu yamezidi Mwajuma.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi mwenzio ilifikia hatua mpaka ya kuhudumia mbwa.
Jamani, Sara.
Na nilipokatalia tu mimi walinichukua wakanipeleka kwenye ghorofa 5. Majaribio ilitaka kunirusha Mwajuma.
Jamani, pole. Sasa uliwatokaje hao magaidi?
Ana almanusura tu ghorofa 4 majirani mimi ndio waliniokoa.
Jamani.
Na isitoshe Mwajuma, yaani huko hakuna hata wakala anayetutambua. Hata uko balozini hakuna hata kumbukumbu zetu.
Unasemaje sawa? Kikubwa tumshukuru Mungu tumerudi nyumbani salama. Lakini miaka yetu tumeipoteza bure. Hakuna tulichokipata. Tumenyanyasika tu sisi. Angalia, dada umeniacha dada.
Lakini hii yote jamani, Dada Asha, kwa nini hukuniambia ukweli? Kwa nini unanikataza mimi? Kwa nini msizishike siku hii?
Poleni sana ndugu zangu. Haya jamani, hatukuwaambia hawa.
Eti wanafunzi, hatukuwaambia hawa watu.
Haya, wi. Haya, nataka sasa tuingie kwenye mjadala. Huyu hapa amefanya nini? Mpe maiki, nyosha mkono alafu utamwambia huyu kafanya nini hapa hadi analia. Huyu amefanya nini hadi analia? Nyosha mkono hivi, tunataka mtu mmoja aongee. Nenda pale, pisha njia hapo. Tunataka tuone. Ehe. Maana tunamuona tu hapa analia. Peleka maiki pale, changamka. Ehe. Hebu tuambie kwa nini analia?
Kwa sababu walikuwa hawapati maelekezo, wanashikana akili, ndio maana akili zao zikawapelekea wakawapatisha wenzao kwenda kisheria, watakuwa hawapiti njia halali.
Haya, asante. Mwingine? Twende hapo. Nani mwingine? Kwa nini analia? Yuko wapi? Yule peleka pale, peleka pale maiki. Changamka, pisha njia. Nenda dhania hapo. Pisha njia. Ehe, hebu tuambie.
Analia kwa sababu
Unaweza kunyanyuka dadangu mpenzi. Ehe, analia kwa sababu gani?
amesafiri bila kufuata utaratibu na sheria, amepoteza miaka mingi alipoenda kufanya kazi na amerudi bila chochote, zaidi yake amepoteza.
Ehe. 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 Okay, asante. Tumemsikia eh? Ametumia muda mwingi. Sasa naulizwa swali. Kwani hao walikuwa hawajaambiwa wafuate utaratibu? Nataka huko kwa wanaume sasa. Waliambiwa hawajaambiwa? Nyosha mkono basi. Mbona mnanitia aibu wanaume. Wapi pale? Peleka pale kwa yule pale dogo. Peleka, changamka. Yuko wapi mwingine? Ha. Changamka basi hapo. Ehe. Wewe aliambiwa hajaambiwa? Mpe maiki hapo.
Aliambiwa.
Aliambiwa. Sasa kama aliambiwa kwa nini alienda?
Nataka shortcut.
Anataka shortcut eh? Aya, asante. Lete maiki yangu. Sasa nataka niulize, matatizo kama haya ya watu kuambiwa alafu wanafanya wanavyotaka wao, kwenye jamii yetu tunaishi, yapo au hayapo? Yapo eh? Nani anaweza kutupa kisa kiwe cha jirani yake ama rafiki yake alienda kufanya kazi au ndugu yake nje ya nchi akapata matatizo kama ya hao? Atuambie alipata matatizo gani? Wapi? Yuko wapi? Ehe, hebu tuambie. Karibu.
Kuna jirani yetu mmoja alituhadisia, alienda Uarabuni kupitia njia za shortcut.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Alipofika kule akapokelewa na watu wasiowajua, akapelekwa katika nyumba moja kubwa sana.
Ehe. Ndio.
Alipopelekwa pale akawakuta Watanzania wenzake, wakamwambia hivi, kazi ya hapa ni nani, wako 10, 11.
Ndio. Eh. Ndio.
Kuna mwingine wanapika uji, wakimaliza kupika uji wanapeleka katika hiyo nyumba, unatakiwa uji huo umepoa.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ukipeleka pale unaviweka vikombe, unaondoka.
Eh.
Wanapeleka, wanalipa hela nyingi sana.
Ndio.
Akasema hivi, mimi nataka niwaone wanaokunywa.
Ndio.
Siku hiyo akakaa pale, akaweka uji, alileta uji wa moto, akachungulia.
Ndio.
Alipochungulia akaona yani watu sio watu, yani viumbe tu wanakunywa ule uji.
Ndio.
Walipokunywa ule uji pale pale wanasikia bosi wao kapiga, wanaambiwa hivi wamekosea masharti.
Ndio.
Yule bosi wao akawatuma walinzi waanze kupiga risasi. Kuna mwingine walikufa pale pale wakati wanapigwa risasi, yeye ndo aliokoka kurudi Tanzania.
Ndio. Haya, asante. Ehe, mwingine, kisa kingine, nani alishawahi kusikia? Visa vipo vingi tu, tunataka kisa kingine. Nani alishawahi kusikia kisa cha rafiki jirani yake awe ndugu yake alishawahi kusafiri na akapata matatizo? Wapi? Nani mwingine tusikie? Wapi? Pale, peleka pale, peleka pale mike. Ndio maisha sasa hivi yamebadilika, wanawake kila kitu. Wanawake ndio wenyewe, wanawake ndio kila kitu. Midume imekaa tu kunaogopa. Ehe, niambie.
Ndiyo,
Ehe, tuambie kisa chako.
kisa kulikuwa kuna ni jirani yetu pia na
Ehe.
alikuwa na mtoto mdogo mdogo, msichana kama ana miaka 12 hivi 13. Sasa akachukuliwa akasafirishwa, akapelekwa nchi za nchi.
Ndio.
Kupelekwa kule, sasa yule mtoto
Mwalimu nisaidieni, kuna fujo kidogo hapa. Na huku nyuma huku kuna waselamavi wanatufanyia fujo. Ehe, tuendelee.
aliachaga shule akiwa darasa la 4. Sasa alipopelekwa kule, yani kwa asilimia kubwa alikuwa mshamba mshamba vitu. Sasa yule bosi akawa anamdanganya, akamwambia nitakununulia simu, nitakupa hiki hiki. Kwa hiyo akawa anamlaghai, umeona? Sasa yule mtoto
Ndio.
na kingine alikuwa anatishiwa, ukisema tutakuua, umeona?
Ehe. Ndio.
Basi hana cha kusema. Na kingine hawakupelekwa kule kisheria kwa sababu alikuwa bado ni mdogo, yani alikuwa akatoroshwa.
Ndio. Ndio.
Yule bosi akamtia mimba yule mama mwenye, yule mke wake na yule bosi kajua kama mtoto ana mimba mmewe, akampiga, ndo wakafanya kumsafirisha kumleta huku, na kutokana na kile kipigo ilisababisha ile mimba kuharibika tumboni, na yani ilimletea madhara mpaka yani ilifikia hatua imebakia kidogo afariki.
Haya, asante. Haya, sasa tunakwenda kwenye majumuisho. Tukiliangalia igizo letu, tumejifunza nini kupitia igizo hili? Tuambie tu kwa kuona ili igizo umejifunza kitu gani? Simama mama, ndio kubwa huo. Siku nyingine ufate utaratibu. Ehe, tumejifunza nini kwa kupitia igizo? Si tumeliona igizo? Tumejifunza nini kwa kupitia igizo letu? Ehe, naomba mkono peleka pale. Ehe, mpishe hapo. Pishe, nenda wewe Matuso, mbio mbio. Waambie wakupishe. Ehe, tumejifunza nini kupitia igizo?
Kitu tulichojifunza kwenye igizo hili ni kwamba tunatakiwa kufuata utaratibu. Tunajua kwamba ukienda kufanya kazi nchi za nje, sawa, utapata hela, lakini je, umefuata utaratibu? Utapata hela sawa, lakini utapata matatizo mengi sana kwenye hiyo kazi yako unaoifanya.
Ndio.
Ila ukifuata utaratibu utaishi kwa amani na utapata pesa.
Ndio. Asante, tumpigie makofi. Asante sana, maneno mazuri. Mwingine, tumejifunza nini kupitia ile igizo? Wakaka, tumejifunza nini? Peleka pale kwa bro pale. Kwa mara ya kwanza afadhali umetutoa kimasomaso. Maana ya karibu, njoo huku, njoo huku.
Hello. Habari za mchana.
Nzuri. Nzuri sana.
Tuambie tumejifunza nini kwa kupitia hili igizo?
Kupitia hili igizo tumejifunza vitu vingi.
Ndio.
Tukianza kwa upande wa hao ambao walifuata utaratibu kupitia wakala wao, tumeona ya kwamba utaratibu ambao Yesu ameuweka ni mzuri.
Ndio.
Kana kwamba zile bahasha ambazo walikuwa wamepewa zilikuwa na taratibu zote na information zote, kwamba watakapofika kule watakutana na mawakala ambao watawapokea, lakini pia kuna namba ambazo zimewekwa za balozi wa huko.
Ndio.
Tumeona jambo hilo ni jambo zuri, hata mtu akienda hajui chochote atakutana na mawakala wa Yesu ambao wapo kule, watampokea, lakini akipata shida anaweza akawapigia tena au akawapigia balozi kutokana na nchi ambayo yupo. Lakini pia kwa upande wa ndugu zetu ambao hawajafuata utaratibu, kwanza tumejifunza kitu kimoja.
Ndio.
Hata huyu wakala wao ambaye alikuwa anawapeleka muonekano wake alikuwa anaonekana, si ndio? Si ndio? Ule ni muonekano wa wakala. Lakini aliyechukua hao ambao mpaka sasa hivi tunaona wamefanikiwa alikuwa ni wakala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameonyesha utaratibu na ameonyesha ushirikiano kwamba ukiwa kuna changamoto utafanya 1 2 3. Lakini yule mwingine akasema mimi na nyie tumemalizana. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, tumejifunza kwamba tutakapomaliza shule, kama tukitaka kufanya kazi nje ya nchi, hata ndugu zetu pia ambao wanataka kufanya kazi nje ya nchi, basi tuwape elimu wao pia wafuate utaratibu. Tumeona pale Yesu kuna namba zao, lakini pia tunaona pale kuna namba za hao wengine
COMHESWA. Kuna COMHESWA pale.
COMHESWA pamoja na Yesu. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata namba zao ukapelekea ndugu zako, mpelekee baba, mama, babu, mjomba, shangazi. Atakapotaka kufanya kazi ya nchi au wewe kwenda nje ya nchi, atawasiliana nao watu, utaenda salama, utarudi salama. Asante sana.
Asante mwanangu, umetisha. Bwana, wasanii wangu tunaomba turudi. Kamata.
Sisi hatuna neno la kusema, sisi tunataka burudani sasa. Maanake kuongea tumeshaongea sana. Sisi MC sasa hivi tunataka
burudani.
Sasa wakati DJ anajiandaa, mimi nawashukuru kwa ujumla. Baada ya burudani hii tutaondoka, lakini kwanza namshukuru mkuu wa shule Second Master kwa kuweza kuandaa hii hadhara na kuweza kupata hii elimu. Wakati DJ anajiandaa, nitampa pia nafasi mwakilishi ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya ajira na ukuzaji ajira, aweze pia kuwashukuru, alafu tuendelee na burudani. Hatuna maneno mengi MC.
Asante, umetisha. Maneno kidogo. Suma, karibu. Karibu madam. Jamani, sasa tutulie. Nilisema mwanafunzi mzuri anatakiwa awe na nini? Haya, tulia, tusiseme fulani hamna nidhamu, sio kitu kizuri. Tumsikilize madam sasa. Karibu.
Asante. Mimi napenda kumpongeza. Nimesikia ni head boy eh? Head boy amefanya majumuisho mazuri sana. Yaani very good somebody, atakuwa na akili sana huyu. Unitafute nikupe kidogo kitu. Safi sana.
Kwenye kuongea muongee, kwenye fujo yani nyinyi ndio mupo.
Kwa hiyo
Tulieni, hamna kasheshe.
nipende kuchukua fursa hii kushukuru kupata hii nafasi kwa kweli kufika hapa, na niwashukuru sana COMHESWA kwa sababu hii program wanaoifanya ni kubwa mno kwetu sisi. Sisi ni ESU. ESU ni Employment Services Unit. Wana English simple.
Ndio.
Employment Services Unit, kitengo cha huduma za ajira ambacho sasa zamani kilikuwa inaitwa TAESA. Si mnaifahamu? TAESA ndo maarufu, lakini sasa hivi hilo jina halitumiki, lakini unaweza ukaitamka ili kupata kutufikia kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaitwa TAESA, sasa ESU, lakini sasa ni idara ya ajira na ukuzaji ajira, dawati la huduma za ajira. Lakini ukitamka tu TAESA utafika na utatupata. Sawa? Na utafika katika ofisi zetu.
Mnatakiwa kujua elimu yote iko pale, na kama mmepata la kujifunza, mmepata kubwa mno ambalo tunaomba mlipeleke kwenye jamii. Na nimefurahi kusikia scenarios au changamoto ambazo mnazifahamu hizo watu wamepitia, kwamba mnajua kinachoendelea. Na ni kweli usipofuata utaratibu lazima utakumbana na changamoto na utashindwa kuzitatua, kwa sababu hutajua uanzie wapi. Na wakala kama tulivyoona amemalizana nao toka wanaanza safari, hamjui. Kwa hiyo naomba wapendwa vijana wadogo zangu, mtoe elimu kwa wenzenu wafuate utaratibu. Mawakala wapo na ofisini kwetu mawakala wamesajiliwa. Kwa hiyo kama mtu atakudanganya na wakala yoyote, wewe njoo ofisini kwetu utapata wakala ambaye amesajiliwa na atafanya huduma kwa ufanisi na kwa kufuata utaratibu.